Kwa tunalala visimani kwa sababu ya shida ya maji, na sasa hivi tunashukuru sana.
Kwa kweli hasa ya maji ilikuwa ikitusumbua kwa muda mrefu, viongozi walikuwa wanatuongopea maji maji, lakini kwa viongozi wetu tuliowachagua sasa hivi awamu hii tunawashukuru, wanajitahidi sana na mpaka leo tumepata maji, tunaanza kuyaona kama hivi. Kwa hiyo mimi nawapongeza viongozi wote pamoja na huyu Mheshimiwa Reuben Kwagilwa Samtagwa.
Magome tangu wamepata uhuru hawajawahi kutumia maji ya bomba. Wamama hawa walikuwa wakilala visimani kusaka maji ambayo hayana ubora, maji ambayo si safi na salama, maji ya visima vile vya asili kabisa. Lakini kupitia Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mradi huu unagharimu milioni 244 pesa za Kitanzania, si haba.
Wamekuwa wakiamka usiku wa manane kwenda kuyatafuta maji kwenye mabonde huko, na imefika mahala hata mabonde kwa ukame huu yamekauka. Ndoa zao zimekuwa hatarini kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndiye rais pekee ambaye ameiona Handeni kwa jicho la pili. Ametukopesha imani, tutamlipa matendo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.